Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Ni sehemu ya leo tunaokwenda kujifunza. Nataka niongelee habari ya karama ya imani. Fungua Korinto wa kwanza sura ile ya 12 ule mstari wa 9 hadi wa 10. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Kwa kawaida tukijifunza, kuna karama 9 za Roho Mtakatifu ambazo zimegawanyika katika mafungu matatu makubwa. Fungu la kwanza ni karama za ufunuo ambazo ni neno la hekima, neno la maarifa na kupambanua roho. Zipo karama za nguvu ambazo ni imani, karama ya imani, karama ya miujiza, karama ya kuponya. Na kundi la tatu ni karama za utabiri, ambako chini yake kuna karama ya unabii, Kuna aina za lugha na kuna tafsiri za lugha. Lakini zote hizi karama zinafanya kazi chini ya Roho Mtakatifu. Karama ni kipawa cha Mungu anachokiachilia kwa mtu kama pendavyo yeye baada ya mtu kuamini. Kuna tofauti kati ya karama na kipaji. Kipaji mtu anazaliwa nacho. Unaweza ukazaliwa unaimba, unajua kuimba. Unaweza ukazaliwa unajua kucheza mpira, unajua kucheza ngoma au kupiga mishare. Hivyo vinaitwa vipaji, sio karama. Lakini tunapoongelea karama, ni Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Kwa lazima utofautishe kati ya karama na kipaji. Watu wengi wana vipaji, hawana karama, na wanafikiria kwamba wana karama, kumbe wana vipaji. Karama za Roho Mtakatifu ni Bwana anazitoa kama apendavyo yeye, kwa kadiri ya neema yake ambayo amekusudia kwa ajili ya watu wake. Kwenye ibada hii tuangalie karama ya imani. Imani kama karama ni tofauti na imani ya kawaida. Hii ni imani kipawa, imani ambayo imebeba kitu cha ziada ndani. Tunaweza wote tukawa tumemwamini Kristo, tuna imani. Kwa Bwana anasema Korinto wa kwanza 12:9, mwingine imani katika roho yeye yule. Kwa Roho Mtakatifu anaachilia karama ya imani kwa mtu mwenye imani ya kawaida, ili afanye lile ambalo kwa imani ya kawaida asingelifanya, lakini kupitia karama ya imani litafanyika mpaka mwenye imani ya kawaida atashangaa. Kwa imani ya kawaida inamhitaji mtu ampokee Yesu Kristo. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 9. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo kwa hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Hapa anaongelea uokovu, hapa anaongelea Ukristo wako, kwamba leo umekuwa Mkristo si kwa sababu ya juhudi zako. Huwezi ukasema nilipofunga sana nikaokolewa, hilo halipo. Huwezi ukasema nilipofanya hiki na hiki Yesu akaniokoa. Hapana. Tunaokolewa kwa neema. Tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Unaamini, unaokolewa, unakuwa mwana. Kwa Biblia inasema mtu kwa moyo uamini na kupokea wokovu. Lakini baada ya kuokolewa sasa panahitajika karama ya imani kuwa ndani mwako. We mtu wa Mungu, unapaswa kupokea karama kupitia Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 1:8 anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Hawa wameokoka, hawa ni mitume, hawa ni wanafunzi wa Yesu, lakini Yesu anaambia wanangu, msiondoke mpaka mpokee nguvu kutoka juu. Matendo ya Mitume 1:8. Biblia inasema walikuwepo mahali pa juu, upper room, watu 120 wakasubiri wapokee nguvu, wapokee kipawa sawa sawa na ahadi ya Bwana. Walipokwisha kuipokea ile nguvu, wale ambao walikuwa na imani ya kawaida isiyokabiliana na mambo kadha wa kadha wakatoka, kina Petro wakaanza kuhubiri. Biblia inasema waziwazi siku ile waliokoka watu 3,000. Petro yule yule aliyekimbizwa na kijakazi kabinti kadogo kalikomuuliza, wewe ulikuwa tumekuona kwenye bustani, akasema simjui, kwa sababu alikuwa na imani ya kawaida, anamfuata Yesu kwa mbali. Lakini baada ya kuwa na karama ya imani alisimama akahubiria watu 3,000, sio mtu mmoja, watu 3,000, na akawatubisha, kwa sababu ndani mwake imeingia karama ya imani. Kwa leo tunakwenda kuangalia watu mbalimbali ambao walikuwa na karama za imani, ili usije ukawaiga bila kuwa na karama ya imani ukaishia njiani. Mtu wa kwanza ni Daudi. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 58. Ukisoma habari za kijana Daudi anakwenda kupambana na Goliath. Unamsoma Samueli wa kwanza sura ya 16, Daudi anaokolewa, Daudi anapakwa mafuta, Daudi anakuwa anointed kuwa mtumishi.
Lakini sura ya 17, taifa zima la Israeli kwa siku 40 mfululizo walitishwa na Goliath, walivaragizwa na Goliath, waliogopeshwa na Goliath. Imani yao ikayeyuka mbele ya Goliath. Daudi akiwa kijana mchunga kondoo, wakati baba yake mzee Yese amemtuma, anaambia mwanangu, nenda kaangalie kaka zako kwenye uwanja wa vita. Samueli wa kwanza sura ya 17. Kijana Daudi amebeba jibini, amebeba mkate, anakwenda kuangalia kaka zake vitani. Wakati anakaribia, anamwona Goliath kwenye kilele cha mlima anatukana, zalilisha Mungu wa Israeli, akazalilisha majeshi ya Israeli. Daudi ndani karama ya imani kafuka moto, akawauliza ni nani yule anayetukana Mungu wa Israeli? Nani? Watu wakamweleza yule shujaa, shujaa. Wakamwaga sifa kemkem, wakamwambia mpaka mfalme ametoa ahadi kwamba yoyote atakayekabiliana na Goliath atapewa moja, atapewa mbili. Daudi ndani karama ya imani inafanya kazi. Akafika kwa kaka yake ambaye alikuwa ni askari anaitwa Eliabu. Eliabu akamsikia Daudi anauliza habari za Goliath. Eliabu alikasirika, akamwambia, wewe bwana mdogo, umetoka nyumbani, umekuja kuangalia vita na kijua kiburi chako. Kwa hapa anapoongelea kiburi, aongelei kiburi kama kiburi, yani unajifanyaga, unajimwambafai. Kwa unajifanya kwamba wewe kila kitu unakiweza. Wameshindwa wenye macho, utaweza wewe? Halo, Bwana asifiwe. Kwa Biblia inasema Daudi akaelewa kwamba kaka yangu Eliabu ana imani ya kawaida, mimi na karama ya imani. Karama ya imani haisikilizi mtu mwenye imani ya kawaida ambaye yeye ni mwoga, yeye hana kipawa, akaondoka kaenda kwa mtu mwingine. Karama ya imani ndani mwake inasema lisilowezekana linawezekana. Kwa wakati wengine wanasema haiwezekani, mwenye karama ya imani anasema inawezekana. Kwa mahali hapa tunamuona mtu wa Mungu akapeleka habari zikafika kwa mfalme. Mfalme akasema, mleteni huyo kijana nimsikilize. Daudi aliyekuwa amepeleka jibini na mkate, sasa anapelekwa mahali alipo mfalme Sauli. Kwa karama ya imani humfungulia milango ambaye anayo, milango mikubwa, mlango mkubwa. Kwa lazima uelewe kabisa kwamba Daudi akwenda kutambulishwa kwa Sauli, alikuwa amepeleka mkate, ametumwa na baba yake. Lakini kwa sababu alichokibeba kikubwa, alichokibeba kinajitetea wenyewe, sasa anatambulishwa mbele ya mfalme. Daudi akamwambia mfalme Sauli, Samueli wa kwanza sura 17 mstari wa 32. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yoyote kwa ajili ya huyu. Akamwambia baba, asizimie mtu moyo. Kwa watu walikuwa wamezimia, lakini hapa anasema asizimie mtu moyo. Na jioni ya leo nataka nikutie moyo, wewe uliyekuja umezimia, usizimie moyo. Yesu yuko mahali hapa, anakwenda kujibu shida zako. Hata kama kina Goliath wamesimama mbele yako wakakwambia tutakuonyesha, nataka nikwambie Bwana wa vita, mfalme wa wafalme yuko mahali hapa. Asizimie mtu moyo. Mama usizimie, dada usizimie. Hata kama umeamka vibaya vibaya, leo utaondoka vizuri, kwa sababu karama ya imani iko mahali hapa, inakwenda kutenda kazi by power, by force. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Daudi akamwambia asizimie moyo mtu. Majenerali wamezimia moyo, wapiganaji wamezimia moyo. Daudi anasema usizimie moyo. Nami leo nakuletea ujumbe, usizimie moyo. Yesu yuko mahali hapa. Yesu atakusaidia, Bwana atakutetea. Yale yasiyowezekana kwa hali ya kawaida, kwa imani ya kawaida, leo yatawezekana, leo yatawezekana. Nasema leo yatawezekana. Amini tu, huko utukufu wa Bwana unakwenda kuonekana kwako, unaenda kuonekana kwenye familia yako, unaenda kuonekana kwenye uzao wako. Wametangaza mabaya juu yako, wametangaza utashindwa, wamekutukana huko na huko na kutia nguvu. Leo dawa yao inachemshwa. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Karama ya imani haishindwi. Sauli akamwambia Daudi, huyu ni mtu wa vita. Sauli mwoga. Daudi anamwambia Sauli, anamwambia Anamwambia huyu ni mtu wa vita toka ujana wake. Daudi anamwambia mimi mtumishi wako, ngoja nikuonjeshe. Nilipokuwa nachunga kondoo na mbuzi, niliwahi kuua simba, nikaua dubu. Pia haya bwana. Bwana asifiwe. Kwa tunamuona Daudi anatoka anakwenda kukabiliana na Goliath. Sauli mfalme kwa hali ya kawaida anachukua mavazi ya vita, anamvisha Daudi. Anamwambia mwanangu, waendao vitani hawaendi hivi hivi, peku peku. Hello. Akamvisha mavazi ya vita. Daudi anasema Mungu haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, bali jina la Bwana linaokoa lenyewe, lina nguvu lenyewe, linatetea lenyewe. Akavivua vile vitu. Biblia inasema Daudi akabeba mawe matano. Karama ya imani lazima iwe na mambo matano ndani mwake. Daudi akabeba mawe matano, mawe matano akatia kwenye mkoba wa kichungaji, moyo mkoba. Jambo la kwanza ama jiwe la kwanza aliloliweka Daudi ili karama ya imani ifanye kazi ndani mwake ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni taa. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5 anasema hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Pasipo huyo neno hakuna kilichofanyika. Kwa Goliath hakupigwa kwa jiwe, Goliath alipigwa kwa neno. Neno lina shabaha, neno linalenga, neno linabadilisha, neno lina nguvu. Mungu anasema Yeremia, naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Wewe ruka urukavyo, rara uraravyo, imba uimbavyo, ukiliweka neno pembeni, Mungu hataangalia nyimbo zako, Mungu anaangalia neno lake apate kulitimiza. Weka neno. Ukiliacha neno umekwisha. Jiwe la pili Daudi akaweka ndani ya mkoba wake, imani. Imani ya kawaida, ya kawaida kabisa. Imani, Waebrania 11 mstari wa kwanza, imani ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ndani mwa imani kuna tarajio la kesho yako. Ndani mwa imani unasema nayaweza, wakati anayekuja mbele yako ni mnene, anatisha. Kwa imani Daudi akasema ninaweza. Warumi 10:17, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ukisikia vibaya utaamini vibaya. Watu walipokuwa wanajaribu kumsikizisha Daudi, wanamwambia Goliath ni mtu wa vita, wanasoma ma CV yake. Daudi akasema yuko mmoja ambaye CV yake inatisha. Kwa wakati wanadamu wanakuletea maneno, wewe liangalie neno. Nasema wakati watu wanakuletea maneno, acha kusikiliza maneno ya watu, liangalie neno la Bwana. Ndani ya neno kuna uzima, ndani ya neno kuna baraka, ndani ya neno kuna majibu, ndani ya neno kuna njia, ndani ya neno kuna ushindi, ndani ya neno kuna uponyaji, ndani ya neno kuna kila kitu. Ukiliacha neno wafa. Injili ya Luka sura ya 4, Yesu anamwambia mtu hataishi kwa mkate. Kuna watu wanatafuta mikate, hawalitafuti neno. Kumbe ndani ya neno kuna mkate. Kwa kabla hakujawepo mikate, hakujawepo bluebendi, neno lilikuwepo. Kasoma Waebrania 11 mstari wa 4. Anasema vitu vyote vilivyoumbwa havikuumbwa kwa ngano, havikuumbwa kwa mawe, havikuumbwa kwa nini? Ni neno Mungu alitamka. Soma Waebrania 11 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4, utaelewa maana ya imani. Bwana alisema iwe ikawa. Bwana alisema iwe ikawa. Kumbe neno linaweza kuumba kitu ambacho hakipo kikawepo. Na jioni ya leo kila ambacho nakihitaji kiweke ndani ya neno kipate kuwepo. Lisilowezekana kwa baba yako na kwa mama yako, leo Mungu akupe. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Akaweka imani ndani mwake. Kwa karama ya imani inahitaji imani ya kawaida kwanza. Huwezi ukasema Mungu anakupa karama ya imani wakati una imani. Inakaa wapi? Karama ya imani inakaa kwenye imani. Karama ya imani inakaa kwenye neno. Jiwe la tatu Daudi aliloliweka ili karama ifanye kazi, maombi. Maombi. Yeremia 33 mstari wa 3. Niite niombe nami nitakupa, niite nami nitakuitikia.
Mkristo yeyote ambaye hata angekuwa na karama ya namna gani, kama aombi, karama yake ni nothing for nothing. Zaburi 2:8, uniombe nami nitakupa. Wewe unayetaka kufanya mambo makubwa, pamoja na neno, pamoja na imani ulionayo, ingia kwenye maombi. Uniombe nami nitakupa mataifa na falme kuwa miliki yako. Zaburi 27:8. Hawa wanataja magari, hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana. Mbona unalala utaji jina la Bwana? Maombolezo 2:19. Bwana anasema inuka ulalamike mwanzo wa makesha kabla ya kujacha. Uniombe kwa ajili ya watoto wako, uniombe kwa ajili ya biashara yako, uniombe kwa ajili ya utumishi wako, uniombe kwa ajili ya wewe. Unalala mpaka asubuhi unaombea daradara. Kwa Kristo ukiua maombi umeua karama. Wale ambao hamuombi lakini imani mnayo katika Mungu, neno mnalo linalosema uombe, wewe unalilaza jua na umelala. Ukilala wanakulaza, ukiinuka wanachanganikiwa, kaanza kuomba tena. Hauwezi ukasema Daudi akachukua jiwe akarusha. Wewe jiwe, kasome vizuri Biblia. Wakati Daudi anatokea kwa Goliath, Biblia inasema Goliath akamlaani Daudi. Maana aliomba, akatamka laana. Soma vizuri Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 58, akamlaani. Kwa wakati Daudi anatokea, Goliath akumdharau. Kwa alichokianza, akaanza kuita miungu yake, akamuita Dagoni, akamlaani Daudi, akasema leo hii nitakuua kwa jina la Dagoni, sio kwa mkuki. Na Daudi naye akamwambia umemaliza? Akamwambia na mimi naanza. Daudi naye akasema leo itajulikana kwa Wafilisti na dunia yote kwamba Mungu wa Israeli, kwa watu wote na Wafilisti na dunia yote, kwamba Mungu wa Israeli haokoi kwa upanga, haokoi kwa mkuki, bali jina lake linaokoa. Kunaye akampiga password kwa Mungu wa Dagoni, Wafilisti na Mungu wa Israeli, wakazipanga katika ulimwengu wa roho. Wakorinto wa pili sura ya 10, sio ya kwanza, wa pili sura ya 10 mstari ule wa 3 na wa 4, si ndio? Anasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kwa maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Silaha za vita vyetu si za mwili. Kwa Daudi pamoja na kuwa na mawe hakutegemea mawe. Goliath pamoja na kuwa na mkuki hakutegemea mkuki. Soma vizuri, anapitisha na kasara. Lakini leo Mkristo akiwa na kila kitu, ana chakula, ana fedha, ana nini, maombi haombi. Maombi haombi, anafikiria hela zinaokoa, anafikiri chakula ndiye Mungu. Kwa Daudi jambo la tatu alilokuwa nalo ndani ya moyo wake, ndani ya mkoba wake ni maombi. Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Mungu hajawahi kusema nenda kaombewe. Kwa tunamwombea anayeomba, hatumwombea asiyeomba. Yesu alipomkuta Bartimayo mwana Timayo kipofu anaomba, anasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu, akaweka mkono akapata kupona. Lakini leo unaweza kukaa na Mkristo hapa anasubiri baba mchungaji aite watu mbele, alafu anakaa ametegeshea kichwa namna hii, mwekee mkono apone. Impossible. Mungu anataka asikie sala yako. Mungu anataka asikie maombi yako. Wataka nikufanyie nini? Kwani alikuwa muoni ni kipofu? Bartimayo, wataka nikufanyie nini? Akasema Bwana, nataka kuona, nataka kuona, nataka kuona, pata kuona, nataka kuona, pata kuona. Mama, leo kwenye ibada hii unataka Bwana kufanyie nini? Sema haja ya moyo wako, pewe haja yako. Kwa watu wengi kwenye makongamano, kwenye masemina, kwenye ibada wanapishana na Mungu kwa sababu wanafikiria kwamba mchungaji basi anaona kila kitu mpaka matumbo na maini. Kumbe mambo ya uponyaji ni mambo ya kiroho. Lazima awepo muhitaji na awepo mleta majibu. Kwa mimi niko hapa namwakilisha Kristo. Wewe umekaa pale Unahitaji, unasema na Yesu, shida yangu ni hii, shida yangu ni hii. Kila mtu hapa na shida yake. Uhitaji kunieleza, unahitaji kumwambia yeye ambaye masikio yake anasikia kila mmoja, macho yake anaona kila mmoja. Yeye huyo ukimwambia leo utaondoka na jibu lako. Sema kwa habari zako, sema kwa habari za watoto wako, sema kwa habari ya ndoa yako, sema kwa habari ya uchumi wako. Piga kelele usiache. Alipopiga kelele, sikiliza vizuri, Bartimayo mwana wa Timayo alipiga kelele, aliomba. Watu akamwambia nyamaza, akamwambia yawahusu, sipigi kelele kwa ajili yako. Kuna mmoja napiga kelele anisikie. Bartimayo anasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Watu waambia kipofu wewe nyamaza. Kuna watu wanaweza kuchukia hata maombi yako. Lengo waendelee kuroga, wewe endelea na maombi. Chapa raba kwa jina la Yesu, chapa raba kwa jina la Yesu, chapa raba kwa jina la Yesu. Endelea kuomba mpaka kieleweke. Wanakuuliza tangu uombe, tangu Januari, mbona tuoni badiliko? Waambie siku yaja mtakwenda kuona. Haiwezekani. Mimi natembea maili nyingi. Kama Mungu alimuandaa Musa miaka 40, miaka 40, akamwandaa 40 ya pili, akampa 40 ya tatu. Nami ninazo 40 za kwanza, naingia 40 za pili, nitapiga 40 za tatu. Sema amina kwa jina la Yesu. Kuna wakati Mungu anakuandaa, kuna wakati Mungu anakupitisha, kuna wakati Mungu anakutengeneza. Leo karama ya imani yako lazima iwe na maandalizi. Sema amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema Daudi akabeba jiwe la nne akaweka kwenye mkoba. Naongelea karama ya imani ili ifanye kazi, inahitaji vitu vitano. La kwanza neno, la pili imani, la tatu maombi, la nne uaminifu. Mtu mwaminifu katika Mungu. Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza. Biblia inasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake aliitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Jiwe la nne, uaminifu. Kwa Kiingereza tunasema integrity, uadilifu wa moyo. Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza mkato weka na wa 8. Unaposoma habari za mtu wa Mungu Ayubu, Biblia inasema alikuwa ni tajiri sana, lakini utajiri wake haukumuondoa kwa Mungu, usomi wake haukumuondoa kwa Mungu. Kila alichokuwa nacho alijua ni mali ya Bwana. Watu wengi karama na vipawa ndani mwao vinakufa kwa sababu ya kukosa integrity. Neno analijua, imani anayo, maombi anaomba, ikifika kwenye uaminifu anapoteana na Mungu. Uadilifu wa moyo, mtu mkamilifu, mchaji wa Mungu anayejiepusha na uovu. Unaweza usiwe na dhambi lakini muovu wewe. Malaki sura ya 3 mstari wa 10 anzia mstari wa 6 anasema mimi Mungu sina kigeugeu. Kuna watu wa Mungu ni vigeugeu, vigeugeu. Biblia inasema ndiyo yako na iwe ndiyo, hapana yako na iwe hapana. Linalozidi hapo linatoka kwa muovu. Karama ya imani ili tende kazi inahitaji hayo mambo yawe ndani. Malaki anasema, je, mwanadamu anaweza kumwibia Mungu? Wakashangaa, akamshangaa Mungu. Wakamwambia Mungu, wewe uko mbinguni, sisi tuko duniani, tumekupora lini? Akamwambia, mmeniibia zaka, mmeniibia zabibu. Bwana aliposema hivyo, mioyo yao ikashuka, majivuno yakaisha, majigambo yakaisha, wakagundua sio waaminifu katika kutoa zaka zao kwa Mungu. Bwana anasema ukiwa mwaminifu kutoa zaka, yeye atamkemea alaye anayekula nini afya yako. Kuna watu mmekula vya Mungu, kupona hamtapona mpaka mtakapovitapika. Cha Mungu akiliwi. Yona sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 10, alimezwa na nyangumi. Nyangumi alimtapika. Nyangumi anameza Yona, alifikiri amepata kitoweo. Kila akipeleka meno yanagoma, akitema nyongo nyonga iendi. Kwa mara ya kwanza nyangumi akageuka kuwa meli ya kumsafirisha Yona kwenda Ninawi. Kwa nini? Alikosa integrity, alikosa uaminifu.
wa kutumikia shauri la Bwana. Bwana amekuumba wewe mwanadamu muabudu. Vyote anavyopitisha kwenye mikono yako Mungu kawekeza. Huna cha kwako, huna cha kwako, ulivyo navyo ni vya Mungu. Kumbukumbu la Torati 8:1-18. This is a message. Anasema utakapojenga nyumba nzuri, utakapolima mashamba, utakapofuga, utakaposoma na kusomesha, utakapoolewa na kuzaa, kila kitu kitakapoongezeka, moyo wako usije ukatukuka ukasema ni kwa nguvu zangu, bali utamkumbuka Bwana kila stage, utamkumbuka Bwana kila hatua, kwa sababu yeye ndiye Mungu akupaye nguvu za kupata utajiri. Bwana akupe nguvu za kupata utajiri ili utumie kiagano. Kwa Bwana anapokuja kwako haji kwa sababu unasali kanisa fulani. Mungu analiangalia neno lake. Kwa Bwana akilikuta neno lake umelikanyaga, anakukanyaga. Mungu ni neno. Neno linasemaje kwa habari yako? Kwa Daudi hakwenda kupigana na Goliath kisanii, alikwenda na uaminifu, integrity. Mbingu zikawa upande wake. Lazima uwe mwaminifu kuhudhuria ibada. Anasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watakatifu. Lakini wewe unaweza ukaamua kwamba leo najisikia mwili nyonge nyonge, unaamua kulala siku ya ibada. Lakini Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi mpaka Ijumaa umefanya ibada ya kwenda kazini, kwa sababu kule kuna motisha, unapata hela. Kule kuna motisha, kuna watu wanakumulika. Kule kuna motisha, una matarajio. Lakini kwa sababu huna tarajio, Jumapili umeinyonga, imekuwa ni ya kulala. Wewe kuwa mwaminifu. Kwa Mkristo anayelala Jumapili haendi kwenye ibada, hana mbingu. Kuna wengine mnasalia kwenye mtandao. Sali, mtandao ni mtandao mwana. Hii inaitwa information technology. Kazi yake ni kufahamishwa kwamba kuna ibada inaendelea. Lakini leo hatuwezi kuendekeza watu hawaendi kwenye ibada, anakaa nyumbani anavizia TV. Mchungaji nani? Umejuaje kwamba ujumbe wa leo ni wa kwako? Utakula matango mwitu wewe. Njooni tusemezana, asema Bwana. Njooni tusemezana, asema Bwana. Lazima utoke uende. Yesu alitoka kaenda kwenye sinagogi. Wewe ni nani usitoke kutoka kwenye sinagogi kwenda kwenye sinagogi? Bwana anaziimarisha hatua za mtu. Lazima uchukue hatua wakati wa kuabudu, uabudu. Huwezi kuzinyonga siku saba. Siku moja ni siku ya Bwana, unainyongaje ya kwako wewe? Bwana akakupa siku sita. Kama unataka kulala, lala Jumatatu uone itakachotokea. Kwa nini ulale siku ya Bwana? Lala Jumatatu, lala Jumanne, ukakutane na bosi wako kama akulimi barua takatifu. Na mimi nakwambia, na Mungu anayo barua. Kitabu kitaletwa na kitabu kitaletwa na vitabu vitaletwa, itasomwa habari zetu tuliolala Jumapili jehanamu wote, bila kunywa pombe, bila kuzini, unaingia jehanamu. Unafikiri wazinzi ndio wataenda jehanamu? Kuna wengine ambao sio waaminifu watakwenda. Yesu anasema heri mtu yule nitakayemkuta akiendelea kuwahudumia wajoli wangu. Kasome vizuri. Wale wanawali sita wenye busara na wale wapumbavu, si waligawanyika? Wote walikuwa wameitwa na Bwana waende harusini. Wengine wamebeba mafuta, wengine wamebeba vibatari bila mafuta. Saa ya kuwasha sasa mwanangu, kila mtu anarusha mguu. Hawa na vibatari vinawaka, mwingine hana chochote. Kwa lazima Mkristo, taa yako iwe na mafuta, karama yako ifanye kazi. Lazima uwe na neno, uwe na imani, uwe na maombi na uwe mwaminifu, mwadilifu. Kitu cha tano kinachofanya karama ya imani ifanye kazi kwa mtu wa Mungu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:28-29 anasema mpeni Bwana Mungu utukufu kwa jina lake. Enyi jamaa za watu, enyi mliookoka, enyi watakatifu wa Bwana, mpeni Bwana sifa zake. Leteni sadaka mje mbele zake. Kwa hawa wanaokabiliana na wewe hawaendi kukabiliana wewe bila sadaka. Ndio maana Ibrahim alianza kujenga madhabahu akatoa sadaka. Mwanzo 12 alianza na sadaka. Nenda kitabu cha Mwanzo sura ya 8. Nuhu alipotoka ndani ya safina hakuanza kulima mizabibu, alianza na sadaka. Mungu kabla ya kumwokoa mwanadamu ulimwenguni alianza na sadaka. Yohana 3:16. Ili Bwana afanye mwanzo mpya wa mwanadamu. Kasome kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Adam na Hawa walipojivuruga, Mungu alichinja mnyama akamwaga damu akatoa sadaka kwa ajili ya kesho yao. Watu wengi vipawa vyetu vimekufa kwa sababu havikuanza na sadaka, vilianza na vipawa. Bwana amekuita Usianze kwenda kazini. Umesikia wito, weka sadaka kwa ajili ya wito wako. Kwa makosa makubwa tunayoyafanya, tunakwenda kichwa kichwa. Biblia inasema Waebrania 11 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4, anaongelea habari ya Habili, alitoa sadaka kabla ya. Lakini leo ninaongelea karama yako ili ifanye kazi. Kipawa kifanye kazi. Maana yake wewe unavaa, Mungu anakuvaa. Naona mvaa Mungu, watu wanakuona wewe, hawamuoni Mungu, watamuona Mungu kwenye matendo. Kasome kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Ibrahim alianza, anaweka, Mungu anamweka sadaka. Kwa sadaka inambeba mtoa sadaka. Sadaka inambeba mtoa sadaka. Bwana anasema sadaka zako zilipo ndipo na roho yake itakapokuwepo. Kwa hiyo huwezi ukamtenga mtu wa Mungu na sadaka. Kwa lazima uelewe kwamba karama yako ya imani ili ifanye kazi lazima uweke sadaka. Samueli wa kwanza sura ya 7 kuanzia mstari wa 10 na kuendelea. Wakati vita imepamba, Israeli wamenyukwa, wanamfuata Nabii Samueli, wana wa Israeli wanaambia tunaomba tuombe. Akapita kongamano la maombi ya siku 3, wakafunga na kuomba pale Mispa. Kabla hajaanza kwenda vitani, aliweka sadaka mwana kondoo. Soma wa Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 10. Karama ya kupigana au karama ya imani ndani mwake nayo, lakini anaanza na sadaka, anaanza na ibada. Kwa alipoweka sadaka mbele za Bwana, Biblia inasema Bwana alipopokea sadaka akapiga ngurumo, akawafadhaisha maadui wa Israeli. Na jioni ya leo maadui zako watafadhaika. Na jioni ya leo maadui zako watafadhaika. Kilichowafadhaisha maadui wa Israeli ni sadaka. Kwa watu wengi wa Mungu wanazubaishwa eneo hilo. Anakwenda mbele za Bwana, anasema Bwana, naitoa roho yangu, naitoa roho yangu kwako Baba. Na mimi ukiileta naipokea kwa jina la Yesu, tunakuzika kesho. Si unataka roho iondoke Bwana? Wapi Mungu amekwambia utoe roho yako? Bwana anasema linda sana moyo wako kuliko vitu ulindavyo. Sasa wewe unaitoa tena mwanangu wakati mambo ulinde. Linda sana moyo wako kuliko vitu vyote linda, maana huko kwenye moyo ndiko hutokea chemchemi za nini? Za uzima. Wewe unasema anampa Bwana. Karibu. Tuonane paradiso. Tutakupeleka paradiso kabisa bila wasiwasi. You must go. You must go. There's no way. Kwa usiombe maombi ya copy na paste. Inawezekana aliyekuwa anaomba alikuwa siku zake za kufa zimefika. Akawa anaomba na kabidhi roho yake. Sasa mimi nikabidhi, niko msalabani kwani mimi? Yule wa msalabani alimwambia Bwana, leo hapa ni kifo. Mmoja akawa mtundu, mmoja akamwambia Bwana, leo naomba uko mbinguni usinisahau. Yesu akasema bila shaka mwanangu tutakuwa wote. Sasa wewe mwanangu, hata shamba la eka 2 hujalima, unakabidhi roho iende kwa Bwana. Hujaanza hata kuhubiri, ndio umeokoka jana. Mwambie Mungu niongezee miaka ya kuishi. Omba miaka ya kuishi, omba miaka ya kuishi, omba miaka ya kuishi ili ulitumikie kusudi la Bwana. Oh, sema amina kwa jina la Yesu. Acha kukabidhi roho ufe. Kwa hapa vita inapiganwa, karama ya imani inatokea, kilichokuwepo chini pale. Watu wakaona watu wanadondoka kule kwenye vita. Wanadondoshwa na nani? Kasadaka kanasema kanaitwa Ebeneza. Kwa Ebeneza ni jina la sadaka. Kwa wewe ukiweka duka lako ukaliita Ebeneza, fahamu Ebeneza ni sadaka. Mungu wa msaada anayepatikana ndani mwa sadaka. Sasa wengine ana Ebeneza shop lakini hatoi zaka. Hawezi kuwa Ebeneza. Utoi sadaka, alafu anasema duka lako Ebeneza, shule yako Ebeneza. Ebeneza, Mungu wa msaada. Inafundisha jinsi karama ya imani inavyofanya kazi. Kwa imani ya kawaida ina mambo yake. Lakini ukiwa na karama ya imani, Mungu anapokusemesha kufanya jambo, usianze na jambo, anza na haya mambo matano. Tafuta neno kwa ajili ya hilo jambo, jenga imani kwa ajili ya hilo jambo, weka maombi kwa ajili ya hilo jambo, kuwa mwaminifu kwa ajili ya hilo jambo, ili Mungu asikuache kwenye mataa. Make sure that na sadaka yako ipo. Kwa Daudi akaweka vitu vitano. Kwa leo tunaposema ushindi wa Daudi hauko kwenye jiwe moja, kwenye mawe matano. Kwa haya mambo matano yanategemeana, yanabebana, yanategemezana. Ukiacha moja, la pili halifanyi kazi.
Huwezi ukasema una imani wakati huna neno. Huwezi ukasema naomba sana wakati huna neno linalokuongoza. Kuna mtu anakuambia, mchungaji, mimi nimefunga siku 3. Unamuuliza ulikuwa unaongozwa na neno gani? Nilikuwa nasikia kifua kinaniuma. Kwani kifua ni neno? Nilikuwa naumwa mgongo nikaomba siku 3. Ala, hatuongozwi na vifua, hatuongozwi na mafua, hatuongozwi na kifaduro, hatuongozwi na kansa. Tunaongozwa na neno la Bwana, na neno la Bwana, na neno la Bwana. Analiangalia neno ili apate kuponya. Na alituma neno langu lipate kuponya. Bwana anatuma neno, haitumi kansa wala kutumii vidonge, analituma neno. Lazima uwe na neno litakalotumwa kwako. Likitumwa kwako, omba sawasawa na neno ili upokee sawasawa na neno. Acha mambo ya kuomba kwa sababu ya matatizo yako. Lakini waulize waombaji hapa. Mchungaji, nipo kwenye maombi makali. Unaongozwa na neno gani? Unaongozwa na neno gani? Nimepima pale x-ray, nimeambiwa maini yamekaa kushoto. Unaongozwa na neno gani ili maini yakae sawa? Kweli maini yako kushoto yamekaa kimatege, ili yakae sawa sawa? Yeremia 18 mstari wa kwanza hadi wa 6, mfinyanzi. Kama maini yamekaa pembeni, nenda Yeremia 18 mstari wa 6, utakutana na Bwana anayeitwa mfinyanzi. Mwambie Bwana, nimeambiwa hospitali maini yangu yamekaa pembeni, wewe ndiye mfinyanzi, naomba unifinyanze, naomba unifinyange sawa sawa na neno lako. Mungu analiangalia neno, atafinyanga maini yako, yatakaa sawa sawa. Oh my God, sema amina kwa jina la Yesu. Lakini watu wengi wanaomba maombi kwa sababu ya kupaniki. Mchungaji, mimi nakabwa usiku. Sawa, umekuja kwenye maombi kwa neno gani ili usikabwe? Halo. Wewe unayekabwa usiku umekuja na neno gani ili karama yako ifanye kazi? Mungu alituma wavizi yao, wakaenda kukaba kambi ya askari 180,000, waliamka wote wamekufa, kipindi cha mfalme Yehoshafati. Halo. Unasimamia neno, unalitafuta neno. Mimi nakabwa, kama kuna wakabaji na Mungu anao wakabaji, ila wewe hujui. Tena ngoja tulitafuta hilo neno la wakabaji. Unaweza kusema mchungaji katuchomekea. Wanyakati wa pili 20:22. Anasema wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje, naanzia mstari wa 20, katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa kitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda yote na wenyeji wa Yerusalemu, muaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akaweka wale watakaomwimbia Bwana na kusifu katika uzuri wa utakatifu. Wakatoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao. Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Kwani wana wa Amoni na wana wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri, wakawaulia mbali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu na mwenzio. Hata Yuda walipofika mnara wa kulindia wa jangwani, wakatazama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa ni maiti walioanguka nchi, wala hapana aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na Yehoshafat na watu wake walipokuja wakaja kuchukua nyara zao, wakaona katikati yao wingi wa mali, mavazi ya johari ya thamani, wakajivulia zaidi wawezavyo kuchukua. Wakawa siku tatu katika kuteka nyara, maana zilikuwa nyingi sana. Hata siku ya nne wakakusanyika katika bonde la Baraka, maana ndipo walipombarikia Bwana. Kwa hiyo jina lake mahali pale pakaitwa bonde la Baraka hata leo. Mungu akupeleke kwenye bonde la baraka hata leo. Piga makofi ya shangwe na vigeregere. Kwa mahali hapa tunaona wakati hawa wanasimama katika zamu yao. Ukianza kusoma hiyo Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20 yote ukisoma utaona mfalme anasema sina nguvu za kupigana mimi. Pamoja na kwamba hakuwa na nguvu za kupigana, alijipanga katika roho. Akapanga vita katika roho. Akaweka watu wa kusifu, akaweka watu wa kuabudu. Biblia inasema na askari walikuwepo pia. Bwana tutie nguvu. Lakini my point hapa, kama wewe unaviziwa, unakabwa kwenye ndoa, unakabwa kwenye biashara, unakabwa kwenye maisha yao, Simamia hilo andiko, mwambie Bwana, kuna watu wananivizia siwaoni, nami naomba usiku wa leo wavizie wao wanaonivizia, kaba wanaonikaba, piga wanaonipiga. Utaamka asubuhi utawakuta ni maiti tu. Sema amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema walipokufa wale watu wanaamka. Kwa ilikuwa ni shughuli ngumu sana. Watu wakaenda, mwenye cheni wanamvua cheni, mwenye nini, sachi maiti wale wote, tupilia mbali, wakafie mbali kule. Biblia inasema wakateka nyara. Maana yake ni nini? Tunaiona karama inafanya kazi, kipawa kinafanya kazi. Kwa unapoomba simamia neno. Unapoomba uwe na neno linalokuongoza. Sio unakuja kanisani, mchungaji na kabwa, naomba uniombee. Na mimi nakuuliza, nakuombea kwa neno lipi? Wewe Biblia yako umekunja, usomi, unaishi bila maandiko. Wengine hata Biblia ndani ya nyumba hamna, lakini una vitenge sanduku 7, una masuruali sanduku 200, una mashuka, kabati limejaa mpaka unalala store sasa. Lakini neno la Bwana ndani ya nyumba yako hamna. Huwezi kumshinda shetani kwa chips mayai. Nyumba imejaa kuanzia sebuleni mpaka kwenye vyumba, kila kitu cha thamani. Biblia iko wapi kwenye nyumba yako? Bwana anasema neno hili lisiondoke kinywani mwenu, mpate kulitafakari usiku na mchana. Wewe unaliogopa neno, unabeba pochi kubwa ndani uweke Biblia. Come on, come on. Tumbukiza na kabiblia. Na kwenye Biblia unaandika na anwani yako. Lakini mtu anakuja kudondoka, kazimia kwenye daradara, wanakuja kusearch humo ndani, wanakuta matakataka ya kila aina, lakini hamna Biblia, mara vidonge, mara nini. Kweli unaishi kwa vidonge wewe. Tia na neno, unaishi na neno. Ah, huyu mrokole labda alikuwa amefunga. Hebu angalia kama hiyo Biblia na namba ya mchungaji wake. Hamna. Kitabu cha Katunzi huna. Kwa ninapotaka kuomba kwa ajili yako, Goliath wetu anaanguka. Goliath maana yake ni nini? Ni kile kijiinuacho juu ya Mungu. Kwa kama kuna nguvu yoyote inayojiinua juu ya Mungu wako, leo lazima ianguke. Kwa magonjwa ulionayo, mizimu ulionayo, majini ulionayo, hizo ndio design za Goliath. Leo wanakwenda kuwa nyama mbele yetu, tutawapiga, wataondoka hapa bila kuaga. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kwa Goliath alitamba kwamba utaona, na Daudi akamwambia leo nitakuonyesha. Na mimi nataka nikutie moyo leo, waliokusumbua wanakwenda kuona, waliokutesa wanakwenda kuona, waliokuonea wanakwenda kuona. Nasema wanakwenda kuona. Daudi akapiga Goliath, Goliath akaanguka. Nami natangaza leo, kila teso lililowekwa juu yako linakwenda kuanguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila teso halitainuka tena. Inua mikono yako juu, inua na sadaka zako. Wale ambao mnasumbuka, mnakabwa, mnasumbuliwa na nguvu za giza mbalimbali, leo iko nuru inakwenda kupambazuka. Karama ya imani hufanya kazi. Karama ya imani itafanya kazi. Inua mikono yako juu, naomba usimame. Kila mtu inua mikono yako juu, inua na sadaka zako. Kila mahali ulipo, kila mahali ulipo.
Na kuinulia macho yangu na kuinulia juu, na kuinulia macho yangu na kuinulia juu.
Kuinulia. Inua mikono yako juu, Bwana tembea. Inua mikono, sitakwenda nyuma. Kaa kwenye mistari. Kwenye viti huko sitapita kabisa.
Niko hapa, niguse tena, niko hapa na kuangalia, niko hapa, niguse tena, niko hapa na kuangalia, usiniache, usinipite Bwana, niko hapa na kutazamia wewe.
Niko hapa. Niko hapa Bwana Yesu. Gusa nafsi yangu. Bwana niguse. Inua mikono yako, mwambie akuguse. Niko hapa mfalme. Roko taka sakarabasi. Reke teke sekiriburiandarabasi. Rakataka sakaraba. Iko neema juu ya neema.
Na kuinulia macho yangu,
Bwana naliangalia neno lake leo, apate kulitimiza.
maana bila wewe siwezi. Shuka Baba,
Rambataka sakaraba.
shuka Baba,
Inua mikono na shuka Roho wa Bwana.
shuka Baba,
Kila bonde litainuliwa.
shuka Baba,
Kila bonde litainuliwa.
shuka Baba,
Shushwa. Kila bonde litainuliwa, kila bonde litainuliwa, kila bonde litainuliwa.
Roho Mtakatifu, shuka Baba,
Rokosakarama rakatakatakata rakatakataraba rakatakarabas rakatakarabas rakashandaraba rakatakaramas reketekesekiribu.
shuka Baba, mwenye nguvu, tujaze tena kwa nguvu zako. Hey!
Inua mikono yako juu.
Shuka Baba,
Ramba takarama ramba takas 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 ramba takasaka hondaraba kairabo hondaraba kairabo ramba takasakaraba ramba takasakaraba.
shuka Baba, shuka Roho wa Bwana shuka, shuka, shuka. Roho wa Bwana shuka,
Inua mikono yako juu. Rembe tekesekerebo. Weza wako Bwana, weza wako Bwana.
ponyaji wangu, tujaze,
Sipaka kaira ramba tairabo ramba tairabo ramba tairabo ramba tairabo ramba tairabo ramba tairabo ramba tairabo.
tujaze kwa uweza wako na nguvu zako.
Jina la Yesu, hilo teso, hilo teso, hilo teso linaondoka. Kila pando uliopandikiziwa linaondoka kwa jina la Yesu. Teso lako linaondoka, teso lako linaondoka, hilo teso linaondoka, hilo teso linaondoka, hilo teso, teso, hilo teso linaondoka kwa jina la Yesu. Hilo teso linaondoka, hilo teso linaondoka. Anza kuomba, anza kuomba, omba, yatupe chini, yatupe chini. Inua mikono, inua mikono, inua mikono, omba sasa, mwambie Baba, niko hapa, naachilia kila zuio walioniwekea la kiroho, kila zuio, kila zuio walisema huyu hataanza upya. Piga, piga bado, piga bado, yakatae yanayokutesa, kataa mizimu ya ukoo, kataa hayo magonjwa, kataa hicho kifungo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rombo toko riandarabakaira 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 indarabakaira. Inua mikono yako, hii ni saa yako, hii ni saa yako, hii ni saa yako. Mwinulie Bwana mikono. Riakasairabo rakatairabo indarabakaira riandarabasairabo rakatakarabaira. Inua mikono yako, hii ni saa yako, saa ya kufunguliwa. Inua mikono, unafunguliwa dada, unafunguliwa mama. Hicho kifua kinaachilia sasa, hiyo presha inaondoka sasa, kila pando la presha, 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 presha yao, presha yao, sukari yao, inua mikono, tupa chini mapresha yao, tupa chini mateso, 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 mateso kwenye kifua, mateso kwenye mgongo. Ulilishwa vyakula vya wachawi, toka sasa. Kila aliyelishwa, kila aliyenyweshwa, ulilishwa vyakula vyao vinaondoka, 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 vinaondoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua mikono, rakasaidabo. Kila pando walikuvizia, walikupiga, walikuwekea magonjwa, walikuwekea mateso, walikuwekea laana, walikuwekea vifungo kwenye tumbo lako, kwenye kizazi chako, wakasema huyu hata miliki chochote. Oh, ramasaida ramba takarabaira riandarabaseraba ondarabakairabo riandarabaserabo. Walikuandikia sufuri, leo ninaifuta, leo nafuta hicho ulichoandikiwa. Hayo mabaya yanaondoka, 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 yanaondoka. Haurari wanakuraza, toka sasa. Karama iliyokufa, kipawa kilichokufa, walizika kipawa chako, walizika kipawa chako, walizika kipawa chako. Naita karama, naita kipawa kilichofukiwa, walikuzika. Inua mikono, inua mikono saa hii sasa. Ukiwa umeinua mikono, hebu tulia kwa dakika, hebu tulia kwa dakika, hebu tulia kwa dakika, hebu tulia kwa dakika. Inua mikono yako, tulia. Baba, nimesema tulia kwa dakika. Roko shakaramasika. Nakiona kipawa na karama. Ulikuwa na kitu kikubwa Mungu alikupa, maadui zako wamekizika. Namuona mtu usiku kucha unalishwa vyakula, mewekea zuio na amepita kwenye chakula umelishwa, ili kilichoko ndani mwako kife.
Yeye aliyelishwa uchawi, toka. Unayelishwa vyakula,
Who is this? Who is this? Oh yes. Oh yes, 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 yes. Yes, yes.
mulimpa nyama huyu, mulimpa chakula huyu, toka, itika kwa jina la Yesu. Moto na uachilia mara saba, na kuapisha kwa moto, na kuapisha kwa moto wa udumu. Ninaikamata rango la kuzimu, mkafisha kipawa ndani. Piga kelele. Uko mwingine, uko mwingine, ulivyolishwa unavitapika, unavitapika. Ulilishwa vyakula usiku, ulilishwa vyakula kwenye familia, wakazuia hakuna kuolewa. Kwa jina la Yesu, toka pepo kuzimu. Unayefuatilia ibada hii, uwe ofisini, uwe nyumbani, maadamu ulilishwa ulichokula kinakutapika, wanakutapika, wanakutapika. Ulilishwa pakanga, ulilishwa uchawi, ulilishwa kuzimu, imekaa kwenye miguu yako, imekaa kwenye miguu yako. Walikulisha ajali, walikulisha kifo, walikulisha kifo, walikulisha kifo. We mauti, we mauti, tapika mauti, tapika mauti, tapika mauti, tapika hiyo mauti, tapika hiyo mauti, hiyo mauti yao unaitapika, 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 inaitapika hiyo mauti yao, hiyo mauti yao, hiyo mauti yao inakuachia, inakuachia. Yuko mtu wa kufa, yuko mtu wa kufa. Ulishalishwa chakula cha kifo, we jini maiti unaondoka, we ni mauti, we ni mauti, tararira kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaharibu kila uzao walioweka kwako wa kifo, kifo chao, kifo chao. Inua mikono, kataa kifo, kataa kifo, kataa mauti, tupa mauti, tupa mauti. Naiona mauti inakutafuta, hiyo mauti yao inakutafuta, piga hiyo mauti, unaondoka, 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 unaondoka. We makata subiani konji, unaondoka, unaondoka. Rika maira, rika maira, rika maira, rika maira, rika maira. Kwa damu ya Yesu, kataa kifo, kinaondoka, kinaondoka kwa damu ya Yesu. We mauti, we mauti, we mauti, we mauti, ondoka, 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 ondoka. Kataa mauti, kataa mauti, kataa mauti, kataa mauti, kataa mauti, kataa mauti, kataa mauti. Inua mikono, tupa chini, tupa, tupa kifo, tupa kifo, tupa kifo, kinakuacha, kinakuacha. Hiyo mauti iondoke, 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 iondoke. Hilo kaburi linaondoka, linaondoka. Tupa, tupa kila aibu uliyovishwa, kila balaa uliyovishwa, kila mabaya uliyovishwa, yakatae, yakatae, yakatae kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Beba mtu ameanguka nje yule, ramba takasaka, ramba takasaka, ramba takasaka. Operation kwa damu ya mwana kondoo. Tupa mauti, tupa mauti, tupa mauti, tupa mauti. Beba mtu kwenye geti amedondoka, beba. Raka tairabo, raka tairabo, raka tairabo, raka tairabo, raka tairabo. Inua mikono, inua mikono. Huu ni wakati wako, huu ni wakati wako. Moto unawaka, fagia waviziao wanapigwa, waliokuvizia wanapigwa, mauti yao inapigwa, miguu yao inakatwa, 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 inakatwa. Omba raka serabo, raka serabo, raka serabo, raka serabo. Kila bonde linakwenda kuinuliwa, linakwenda kuinuliwa. Raka saraba, kila teso lako liweke chini. Ombea sadaka yako, semea sadaka yako, semea sadaka yako. Ramba irabo, tunapoenda kuiachilia, tunapoenda kuiachilia, lipo jambo linakwenda kutendeka, lipo jambo linakwenda kutendeka, lipo jambo linakwenda kutendeka katika jina Yesu. Huyo Mungu uliyekutana naye pale getini awe ndiye Mungu anayekusaidia leo sasa na kufungua, na kufungua nafsi yako, nafsi yako, nafsi yako, nafsi yako ilishikiliwa. Kemea mauti, kemea mauti, kemea mauti. Ilishikiliwa kwenye mauti, ilishikiliwa kwenye mauti, ulishikiliwa kwenye mauti. Inua mikono bado kanisa, wewe rara utakutwa na hasara kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Napiga mauti, napiga mauti, napiga mauti, napiga mauti, napiga mauti kwenye mwili wako, kwenye mwili wako, kwenye mwili wako. Toka.
Mauti, toka mauti kwa jina la Yesu. Bora masairaba, inua mikono, halitasalia jiwe juu ya jiwe, hakitasalia kifo chochote. Waliokuwekea tego, tego limewanasa, tego limewanasa, tego limewanasa. Napiga, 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 mahali pao hapata kuwepo, mahali pao hapata kuwepo. Kila bonde limeondoka, kila shida imeondoka, kila teso limeondoka, limeondoka, limeondoka. Anza kuachia hiyo sadaka yako kwenye madhabahu, kwenye madhabahu, kwenye madhabahu. Weka sadaka yako kwenye madhabahu, weka sadaka yako kwenye madhabahu. Ramba kairabori, simama kwa miguu yako, inua sadaka zako. Rindoroboriandarabasairabo, inua mikono yako juu. Baba Mtakatifu, tumeachilia sadaka mbele zako kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya neema yako ambayo Mungu umeiweka kwetu. Nasi Bwana, sadaka hizi ukazipokee, ukazitakabari, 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 ukazitakabari. Kila mmoja uliyempeta, kila mmoja uliyempa nafasi, nafsi yako kaiponye. Rombo sakarama, katika jina la Yesu. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigeregere.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni